Ni siku nyingine tena tupo hapa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza, na hii ni Bahigeze TV. Leo tunakuletea stori za sports, yani stori za kimichezo. Nipo na wadau hapa wa michezo. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko fresh bro.
Bwana, Simba tayari kashaondolewa katika kuchuana katika nafasi ya ubingwa. Je, unadhani Simba alikuwa na unajua unadhani ni sahihi kabisa kupoteza nafasi hii?
Yes, ni sahihi kwa sababu uzuri wa mpira uko direct, mpira haudanganyi. Naweza nikasema kwamba utakachokipanda ndicho utakachokivuna. Sasa kwa timu ya Simba manake ilipanda kwa namna fulani, kwa hiyo mategemeo ya mavuno ni kama hayo tunayoyaona, na siku zote tunazungumzia sana sana uwekezaji. Lakini pia unaweza pia ukawekeza sana pia, lakini pia usipate kile ambacho ni sahihi kwako ambacho unataka ukiachieve. Mimi nadhani kikubwa sana ni kwamba kwa sasa Simba imeshapoteza na iangalie namna ya kuweza kurekebisha pale ambapo wamekosea. Na
Bwana, wewe ni shabiki wa Simba au Yanga?
mimi shabiki wa Simba japo sio sana, lakini ni mshabiki wa Simba. Yes.
Usajili wa Job ni usajili ambao uko sahihi katika klabu ya Simba?
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba unajua hizi hawa wachezaji ambao tuna hivi vilabu vikubwa ambavyo ni Simba na Yanga, especially Simba ambao tunaizungumzia sasa hivi, mara nyingi kuna namna ambavyo hawa wachezaji lazima tuwaangalie, kwa sababu kama Fredi ametoka ligi tofauti, ligi ambayo nadhani nafikiri ni ya Zambia kama sikosei. Sasa ukiangalia uwezo wa hizi nchi katika kucompete na mabara, kucompete na timu nyingine ambazo zipo hapa Afrika, ukiangalia ni namna ambavyo kiwango cha chini sana. Na sasa sisi tunaenda kuangalia hivi vilabu, tunaenda kuchukua wachezaji katikati ya hivi vilabu ambavyo vinatuzunguka, manake hizi nchi ambazo zinatuzunguka za karibu karibu, ambazo ukiangalia hata katika linki ya soka kidogo ziko chini sana.
Nakubali.